Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na reaction ya Nigeria baada ya kuona the way ambavyo mapokezi ya binti kutoka huko huko Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la PRISSY ambaye sasa hivi ni girlfriend wa JUX. Ni kwamba tuliona the way ambavyo PRISSY alivyompokea JUX kule Nigeria kipindi JUX ameenda kusherekea kule birthday yake, na mapokezi yalikuwa ni mazuri ya kuvutia, na ilionyesha kabisa kwamba PRISSY alikuwa very excited, JUX pia alikuwa very happy kutokana na vitu ambavyo PRISSY alikuwa ameviandaa kwa ajili yake. Lakini pia baada ya hapo tukaona wote wamefunga safari na kuja Tanzania. Ni kwamba PRISSY naye amekuja Tanzania na JUX, na mapokezi ya PRISSY huku Tanzania bwana imekuwa ni sherehe juu ya sherehe, kwa sababu siku ya kwanza kabisa walipokelewa pale airport, then tukaona wakiwa akafanyiwa sherehe PRISSY nyumbani kwa JUX na wifi yake, yani dada wa JUX anaitwa Fatuma. And then baada ya hapo pia tukaona tena party nyingine imeandaliwa nyumbani kwa mama mzazi wa JUX, ambapo pia huko tukamwona PRISSY akiwa na have fun na ilikuwa ni moment nzuri vile vile. Sasa wa Nigeria kiukweli wanalifuatilia hili swala kwa karibu sana, kwa sababu kitu ambacho kinaeleweka ni kwamba Nigeria bwana PRISSY ni anapata support kubwa sana kutoka Nigeria. Wa Nigeria wanampenda sana PRISSY kwa sababu ni mwananchi mwenzao wa Nigeria, lakini vile vile ni kwamba ni celebrity kule, na sio kwamba labda PRISSY ni celebrity yeye peke yake, ni kwamba hata mamake mzazi naye pia ni mmoja kati ya mastaa wakubwa tu wa movie huko Nigeria. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wanafuatilia pia huku PRISSY anaishi vipi, amepokelewa vipi, nini kinaendelea kumhusu PRISSY akiwa Tanzania na vitu vingine vingi. So hapa bwana, imeonekana kwamba kwa mapokezi ambayo amepewa PRISSY huku Tanzania, wa Nigeria wamefurahi, wamekuwa very excited na walidhania labda PRISSY yeye ndo amefanya vitu kupitiliza kipindi JUX alivyokuja, lakini wameona pia JUX na pia ame return the favor kwa mpenzi wake kuonyesha na yeye pia anampenda na yuko tayari kwenda hata above and beyond, ili mradi tu kuonyesha jinsi gani ambavyo anavyomu appreciate. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona bwana katika baadhi ya page za wadada wa Kinigeria. Umeona eh? Kwa hiyo wadada wa Kinigeria bwana wameonekana kama vile wamependezwa na the way ambavyo PRISSY alivyopokelewa huku Tanzania. Na hapa kuna video ya bidada mmoja ameonyesha jinsi gani ambavyo amevutiwa na the way ambavyo Watanzania walivyompokea PRISSY, na ameeleza kwamba sasa hivi naye pia ameanza kuwa interested na wavulana wa Kitanzania kwa sababu anaona kama vile wavulana wa Kitanzania wanajua jinsi gani ambavyo ya kumtreat mwanamke. So hapa utamsikiliza huyu bidada ameongea Kiingereza, then tutaangalia tutajitahidi kutafsiri baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza, alafu tutaangalia pia maoni na baadhi ya page hapa Tanzania zimeripoti nini kuhusiana na reaction ya baadhi ya wadada kutoka Nigeria baada ya PRISSY kupokelewa hapa Tanzania kwa mashamsham na familia ya JUX na Watanzania wote kwa ujumla.
Some of you are saying that Iyabo Ojo did too much. Look at the way she welcome boyfriend, not even husband. This Tanzanian guy might even be a player. He might not even be serious with the daughter. What is going on? I don't see how they take welcome Iyabo Ojo pikin for Tanzania. I don't see. You see? You shock you? Tanzanians, my in-laws. I'm beginning to like Tanzanians. Like, they are everywhere on my Instagram right now. So I'm picking interest. I don't know if I get any guy really find wife Tanzanians, they gonna give me. But the only issues I have with you guys is your comments. You guys should not drop that comment on this video. That comment I don't understand. Like the last video I made about Tanzanians and Iyabo Ojo family, on the comment section, I say, yeah, you guys should not try it in this one. But we love you guys. Thank you so much. Take care of our princess, our in-law, our in-law. Omo, you guys need to watch this video. Watch the video. Let's go.
Yeah. So basically kitu ambacho anazungumza huyu bidada bwana ni kwamba anazungumzia kwamba kitu ambacho amekiona kwa the way ambavyo kule Nigeria watu walikuwa wanazungumza kwamba PRISSY ameonyesha vitu vingi sana, ameonyesha upendo kupitiliza, amemtambulisha JUX akiwa ni kama tu boyfriend wake na wala sio mumewe. Kwa hiyo mapokezi ya PRISSY kwa JUX yalikuwa yamezidi, yamevuka mipaka kwa mujibu wa baadhi ya Wanigeria walikuwa wanazungumza hivyo, lakini baada ya kuona kwamba JUX naye pia alivyompokea PRISSY huku Tanzania kumpeleka mpaka kwa mama yake, hapo ndo ameona kwamba okay, kumbe basi Watanzania nao pia huyu mvulana kutoka Tanzania, huyu jamaa kutoka Tanzania yuko serious, na PRISSY alikuwa analijua hilo, ndo maana akampokea vile baada ya JUX kuwepo kule Nigeria. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na yeye pia amesema kwamba katika video ambazo amekuwa akiziposti anaona Watanzania wengi sana wanaenda kucomment, lakini lugha haelewi. Anatamani angekuwa anaelewa lugha ambayo wanatumia. Kwa hiyo amefurahi na amewaita Watanzania mashemeji zake, maana ndio maana hapo kuna muda amesema kwamba my in-laws na vitu vingine kama hivyo, ni mashemeji na nini. Kwa hiyo in short ni kwamba yuko na shamra shamra. Sasa hapa Tanzania pia kuna baadhi ya wadaku kama vile Juma Lokole ameposti hii video, lakini yeye pia hajaelewa vizuri huyu dada anaongea nini, kwa sababu Kiingereza anachoongea huyu dada bwana ni Kiingereza kile cha Kinigeria ambacho kidogo pronunciation yake inachanganya kidogo wadau. Kwa hiyo kama Kiingereza bwana sio, yani natakiwa utulie sana ndo muelewe huyu dada anachozungumza. Lakini Juma Lokole ameposti na kuomba msaada. Ameomba msaada kwa Wakenya waje hapa kwa sababu Wakenya kidogo wako vizuri kwenye Kiingereza, waje wamsaidie kutafsiri. Ameposti hiyo video akasema kwamba bwana, na huyu Mashavu Mpepeto anasemaje na yeye? Wakenya ndugu zetu, karibuni udugu kufaana. Umeona page nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameposti, wameandika kwamba bwana, naomba mnisaidie kutafsiri au njooni wakalimani mtuambie huyu dada ameongea nini. Umeona ameandika hivyo. So hapa kuna comment nyingi tu zimetokea, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Juma Lokole, kama hujaelewa rudi shule. Kwa mtu amesema kwamba bwana kasema kwamba anatamani Tanzania na yeye pia apate Baba Levo wakapendana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu dada amesema kwamba kuna mwigizaji huko Nigeria anaitwa Iyabo Ojo alimkaribishaga mchumba wake, watu wakashangaa, ila anafurahia mambo ya JUX ilikuwa ni bora, na anasema kwamba ameanza kuwapenda Watanzania na hatowaza mara mbili mbili kuolewa na Mtanzania ikiwa atampata. Anasema kwamba Watanzania wamejaa kwenye peji yake. Hapo mwisho anasema kwamba JUX ndio shemeji yao wa sasa. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mtu mwingine amesema kwamba trust me, hizo tabia unazozivumilia kwenye hayo mahusiano. Okay, huyu amekuja kutoa ushauri. Kuna kwamba kwa kweli wa Kenya wasituache kwa hili, sisi ni wamoja. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana JUX, tunakuomba ndoa ufunge haraka, la sivyo vichambo vitatuhusu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameweka comment za kucheka akasema kwamba hawa watu wananifurahisha sana, yaani ukicomment kwa yule dada hata kama ni kwa uzuri wewe hata kama kwa uzuri utakachoambulia ni matusi, wanachamba sio poa. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba wabongo wengi sana wakiendaga kucomment katika page ya PRISSY wa Nigeria hawaelewi Kiswahili, kwa hiyo wanahisi labda Watanzania wanamwataki PRISSY au namna gani vipi. Kwa hiyo moja kwa moja wanadondosha vichambo tu vya Kiingereza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.